Injili ya Yesu kama vile Yohana ameandika sura zake 4 mstari ya 23 tunaweza kufika 20. Injili ya Yesu kama vile Yohana ameandika sura 4 aya ya 23 tunaweza kufika aya ya 20. Pima kurekadre kidogo kuko ile bafu. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Mimi nasema tunasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni neno la Mungu, lishangilie na uketi. Amina. Tunataka tuwafahamishe ninyi nyote kuwa tuko na somo moja ambalo liko linasema ni kiroho ndipo tunakuwa ushirika sana na Mungu aliye roho. Ninarudi ninasema ni kiroho ndipo tunakuwa ushirika sana na Mungu aliye roho. Kifransa inasema c'est spirituellement qu'on devient intime à Dieu qui est esprit. Shabaha ya somo hili, mbele tuingie katika uendeleshaji wa somo letu, linalenga ninyi nyote liwafanye kiroho ili muwe waabudu halisi. Usiseme amina na uelewe Kiswahili changu. Somo hili linalenga nyote muwe kiroho ili mjue kumwabudu Mungu, mugeuke waabudu halisi. Revisio kidogo mbele tuanze somo. Jana niliwaambia maabudu kulingana na Mungu anavyotaka na kulingana na gisi Biblia inaitaja ni odela ya ile sehemu ya ibada. Mnaelewa ninachokiongea? Kuabudu Mungu kunakostahili kulingana na Biblia, kuabudu Mungu kunakolingana na neno lake ni zaidi ya ile sehemu tunayoiwekeza katika ibada. Hamunielewe vizuri? Kuabudu sawasawa na Biblia ni odela ya liturgie, kwa sababu katika ibada zetu tunaweka amo, wakishamaliza sehemu fulani tutamwabudu Mungu, au mbele waseme neno la Mungu. Kuna wale wanayo zoezi wanaabudu kwanza Mungu mbele wasome neno la Mungu. Lakini kwa makanisa zingine zaidi kwa East Africa, wao ibada zao zinaanza njo na maabudu na baadaye neno inakuja kumwisho na sadaka zinaendelea. Mnaelewa hivyo basi? Lakini kulingana na Biblia maabudu yetu ni zaidi na liturgia. En d'autres termes, sa tutaabudu Mungu tusikwe tunamwabudu kulingana na mipangilio ya ibada, kulingana na mipangilio ya kidini. Tusiabudu Mungu kama wanadini, tusiabudu Mungu kama Waprotestanti, lakini tumwabudu Mungu kama watu ambao waliweka kando kwa ajili ya ile huduma ya kumwabudu yeye. Haleluya! Mimi nasema haleluya. Sasa nianze tu somo, niwaambie hivi, tufahamishe kuwa ninyi nyote ambao mliokuwa hapa, kuona Mungu wetu ni roho, sisi tuliomwamini Tutakuwa kiroho ili tuwe ushirika naye. Hamwezi elewa kama sisomi msemo ya kufuata. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili hauwezi kushirikiana na yeye aliye roho. Inamaanisha nini? Hivi tu muliamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, qu'il pleuve ou qu'il neige, ninyi nyote imperativement munatakiwa muwe kiroho. Na mwenye atakuambia vya kiroho ni vya bachungaji, ni vya baimbaji, ni vya baombaji, anatudanganya. Kila yeyote ambaye anaitika kuingia mu matière spirituelle, il doit être spirituel. Vile tu alijiangaje mubumbaraga, atake asipotaka atavala nguo ye inalingana na bumbaraga. Sijawahi kuona mbaraga mwenye anasikia haya kangadadi, mwenye anasikilia haya minijipe, mwenye anasikilia haya mpodo. Au contraire, anaelewa hii ndiyo inaniingiza kwa ndani katika kazi niliyoichagua. Nikivala nshikenzire, kazi yangu haitapata wateja. Ya kufalia nini uingie kanisani lakini usiingie kiroho, usiingie ndani ya matière spirituelle, usigeuke kiroho? Na ukiabudu Mungu na huko kiroho, hakikisha ni liturujia ya kanisa yenu ile, hakikisha ni liturujia ya dini yako ile unaheshimu. Lakini wenye kuabudu Mungu wanajiarrange kwanza juu mwenye bataabudu iko roho, na wanajiarrange, banafanya hatua za kunyanyuka, kuacha tabia ya mwili kwanza, kuacha hali ya mwili kwanza. Mtu hanisikii, kuacha complex za mwili kwanza, za superiorite au za inferiorite. Anajisahau kama yeye ni kijana, anajisahau kama yeye ni baba, anajisahau kama alivala nguo ya mweupe, anajisahau kama anakuwaka na diplome, anajisahau kama anakuwaga na mwanya. Anatoka katika mwili, anapanda ngazi za kusahau tabia na mwenendo ya mwili. Hiyo inafanya Mungu ashuke, na saa Mungu anashuka banakutanana, anamwabudu anayemjua. Iko saa ndaenda ninaiandika hapo sawa ya pili, lakini siamini ilipaswa iwe ya kwanza. Hata kama hapo ninaiandika kama ya pili, lakini inatakiwa iwe ya kwanza, kuwa kiroho. Siwezi endelea. Nilipokuwa nikifikiri sana kwa dhati somo hili, halafu nimesikia kama maneno haya mawili niliyoisema jana nirudilie tena leo ili iingie kwa ndani. Kuwa kiroho. Amen. Si ndivyo somo letu linaanza? Kuwa kiroho ndiyo inatufanya tushirikiane sana na Mungu aliye roho. Sasa hiyo neno yenyewe kuwa kiroho inamaanisha kusema nini? Wakati wanatuambia sisi hapa tuwe kiroho, je, ni kufunga macho? Je, ni kujitingiza kama wa Pentecost? Hii ndiyo kiroho? Ni kuruka sana? Je, ni kupiga ngoma sana? Je, ni kupiga gita na meno? Je, ni kuwa mtaratibu ukasalimia watu unaenda hivyo taratibu? Inamaanisha mtu huyo anakuwaga kiroho? Siamini. Mungu awezeshe. Tuanze kusema kwanza kuwa kuabudu siyo hisia. Ili niwafahamishe kuwa kiroho, ninaanza hivi: kuabudu siyo hisia, emotion. Kuabudu siyo msukumo wa nafsi, sentiment. Narudi nyuma, kuabudu siyo hisia, emotion. Kuabudu siyo sentiment, msukumo wa, mbona msemi, wa nafsi tu au sentiment? Hapana, lakini ni ushirika wa kiroho kati yetu na yeye anayeabudiwa.
En d'autres termes, ni kuleta wa kuabudu na kuabudiwa, unabaweka kwanza pamoja. Hatutakiwi kuabudu Mungu na hatuyahakikisha kwanza ipo intimite. Hatuhakikishi kwanza kumwambia wewe ni mtakatifu. Tulisoma Isaya, njoo maana una mtakatifu. Inaomba tuseme sio ile tuliyoiona, sio ile tuliyoisikia, lakini tuliyoiishi. Salishuka na siku mkutana tukashirikiana. Sasa hiyo ushirika ndiyo inatupa tutakachokisema na tutakachokitenda. Lakini ya kwanza ni ushirika ya mwenye kuabudu na mwenye kuabudiwa. Que Dieu vous bénisse. Mimi nasema Mungu awabariki. Hamwezi elewa kama sifanye, kama siseme hivi. Maabudu ni connection. Juu mimi najua watu ya Bukavu mnapendaga Kiswahili yenye iko amo Kifaransa, ndio msikie kama mhubiri iko matata. Mbona mimi nataka onyesha matata yangu. Kuabudu ni connection. Haone kama sura zao zinacheka juu wanasikia mimi nachanga Kifaransa. Kuabudu ni connection. Sifa ni kuona, na nyuma ya kuona unasema. Je dis bien, kusifu Mungu ni kuona, nyuma ya kuona unasema. Mema abudu hapana. Tuende mbali. Zaburi sasa 50, 1 2 3. So unasikia sasa inaanza kwa maandiko matakatifu hamuijui nayo ile Zaburi nayo yenye hata mtoto wa kunyonya anaijua. Zaburi ya 115. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wachawi wamsifu Bwana, makahaba wanaweza sifu, walozi wanaweza sifu, walevi wanaweza sifu. Ukinikontredire tutafanya deba. Kila mwenye pumzi, haijalishi jinsi alivyo, anaweza simama anasema sifa kwako Mungu, umetupa jua leo. Tuliogopa leo matope, lakini Mungu usifiwe, matope inaisha. Saliona basi. Basi ni habari za connection. Saliona. Amen. Kusifu ni kutangaza aliyoyafanya Mungu, aliyokutendea wewe, aliyotendea wengine, aliyoitenda katika injili ya milele. Lakini Baba anasema kila mwenye pumzi mesana fika kumaabudu Yesu mwenye anajua guu ya baba yake, anasema Baba awatafuta watu kama hawa. C'est-à-dire haiko tena ya yote. Kama ni maabudu haiko tena ya yote. Simunisaidie na mimi muingie kiroho sawa mimi. Kama ni maabudu haiko tena ya wote. Mesifa ni yenu ninyi nyote. Nyote mlioingia, walio nje, walio ndani, wote wanaweza kusifu. Lakini Biblia ina distingue entre sifa na entre maabudu. Na mimi hizi siku mbili tatu sifunzi juu ya sifa, nafunza juu ya maabudu, connection pamoja na Mungu ambaye utamwabudu. Hakikisha kwanza yeye ni roho na mimi mbele ni mwabudu niko kiroho. Amen. Kabla ya kuabudu Mungu ni vema kutafuta kwanza uhusiano wa kiroho, mabadiliko ya kiroho. Wewe mwenye kuabudu, hakikisha kwanza ninatafuta kwanza mahusiano. Niende haraka. Huyu bwana alikuwa ananisemea mlisikio hapa kwamba hii karatasi iko inatushtaki hapa. Omwe yeye alikuwa naiba iba kidogo, sasa mnaimba naiba kidogo. Mimi ndio mnaanza angalia hapa. Mimi ndio mitageuka sasa, mimi ndio nilizibeba saa zenu. Ningekuwa wa kule kule ngamo ningebauliza tuendelee tuache, mimi siwaulizi. Bo useme amina, usipoisema siwaulizi. Bwana wabariki. Kabla ya kuabudu Mungu ni vema kutafuta kwanza uhusiano wa kiroho, yaani mabadiliko ya roho ya mwenye kuabudu. Tuseme nini? Tuseme kuwa kabla ya kuabudu Mungu sawa vile anavyotaka, inafaa tuzaliwe mara ya pili.
Tusikamate maabudu sawa sehemu ya muibada, lakini tuseme kamate maabudu kama activité spirituelle, kama huduma na daraka yetu tangu tulipoamini Yesu. Tuhakikishe mimi nitamwabudu katika ibada, nitamwabudu nje ya ibada, nitamwabudu nikiwa shuleni, nitamwabudu nikiwa sokoni, nitamwabudu nikiwa nyumbani, nitamwabudu msalo, nitamwabudu hata mimi na nyamaza. Pengine habana habari, mimi roho yangu iko inasifu Baba. Hata tuko mugari, pengine habana habari, niko na mwabudu aliyetusafirisha, niko na mwabudu yeye, nilishakuwa en connexion na yeye. Bako banaona siseme tena mu masomo, siseme mu auditoire, bako bana déranger, mi si déranger, habana habari kuko ma connexion ze nilishakuwa mo mimi na nani na Mungu aliyeniumba. Nilishaanza kumpa nafasi, nilishaanza kumuinua, nilishaanza kumuinamia, niko na medite juu ya bukubwa yake, niko na medite juu ya uweza wake, niko na medite juu ya nguvu zake. Hata niko kitandani, njoo unasikia hata mimi napiga bibi mugulu, hana habari kama sikukuwa mundoto, kwa vile nilikuwa na medite. Muabudu halisi. Bwana Yesu abariki mtu moya na wawezeshe nawe pamoja na ninyi. Amen. Mimi nasema awezeshe nawe pamoja na ninyi. Ninaacha ile kuabudu katika roho na kweli kwa sababu itarudi katika sehemu itakayokuja. Kusudi mwelewe, ninapenda niwaambie kwamba jambo la kufuata, vema kufanya kwanza hatua za kumjua yeye ambaye unayemwabudu. Usiingie katika ile sehemu ya Matendo ya Mitume sura 17. Paulo anafika Atene. Atene kulikuwa zaidi ya miungu 3000. Plus de 3000 dieux. Petit dieu. Na badesi. Bahati nzuri Mungu akafungua mlango ili apate nafasi ya kukorije. Na saba namfunga na banataka kuleta makelele sababu walisema wanamkokota kwa Yasoni na wanasema waliopindua ulimwengu wamekuja huku nako sasa. Na Paulo anapata nafasi anawaambia, ndugu zangu, mnipe kwanza nafasi niwaambie habari. Mnajua kilichotendeka ndicho hiki. Magumu makubwa mlionayo ninawaletea yule Mungu msiyemjua, kwa sababu nimeona kwa madhabahu zenu mko mnaandika kwa Mungu asiyejulikana. Haifai tuabudu Mungu kwa sababu wanasema tusimame sasa tuabudu, lakini tunatakiwa kwanza tumjue yule ambaye tutamwabudu, urefu wake, upana wake, nguvu zake, hali yake, anaweza nini, anakuaga waye, anafananaga aye. Simunisaidie, munipe masikio. Tusikuwe tunaparamuka na tunaabudu Mungu. Tulikuwaga na tate moya kule vijijini, nilikuwa nampenda, bangemwambia omba Mungu. Nadhani Papa Fizi atamkumbuka. Sanda sema kama haukumbuki jina yake, huyu bwana alisema wenye banasimama kuneno bana baarashe bu minister na mimi ndakuarashe bu president ya Korani. Kama ukumbuke ule tate. Bangemwambiaga tate omba Mungu. Nilitasema jina kisha ndio ngejua. Bangemwambiaga tate simama uombe Mungu. Ni wakwao ule kaka pale. Alikuwa anasimama kwanza, unaona na baangalia hivi. Anageuka na huko. Anaangalia na tena huko. Kumwisho anasema mmashi, Yesu we. Komirangu sizagena ningu mirangu se. Na nanyamaza kwanza kidogo, anasikiliza nyinyi wote mtasema. Unamkumbuka ni nani? Kalegesa. Mimi nakusaidia tu juu ya huruma. Hivi mlivala vya mweupe mbo tusi. Ule tate hakuwa anapenda ashitukie maombi. Hakuwa anapenda akaramkie liombi. Alikuwa anapenda wakimwambia omba, anasimama kwanza anasikiliza migulu ya kiroho ikoje. Mwenye ataomba eske iko muyeye na yeye iko muyeye. Mnaelewa ile? Anauliza kwanza Yesu, ulisha nimeza na mimi nikumeze. Kwa mirangu sizagena ningu mirangu se. Maana yake ulishe nimeza na mimi nifanye nini? Kisha njoo nikuombe. Nisikuombe na hatuko pamoja. Nisikuombe na uko mbali.
Nisianze kukusous-estimer, lakini inaomba niwe muweye, nianze kusentire kwanza uwezo wako, nianze kusentire nguvu zako, nianze kusentire tu es capable à quoi, unaweza nini na unaweza shindwa na nini. Acheni kuabudu mu maemotion, acheni kuabudu mu masentiment, tuabudu mu connexion. Haleluya. Tumjue, tukutanane na yeye. Nilichukulia mifano miwili tu, sawa vile ya Yohana kwa kisanga ya Patmos, sawa vile ya Hezekia, sawa vile ya Tomaso. Nayo niliichambua kidogo na ninasoma Biblia inaanza inasema, nalikuwa katika roho kisha nikaona. Haleluya! Sikia, nalikuwa katika roho, kisha ukifuata yenye Yohana anasema na baadaye anasema nikaona. Amen. Ambia aliye pembeni, ile sasa unaanza unasema sema unakuwa uliona nini kwanza? Muulize unakuwa uliona nini? Mbona hamuulizane? Bajene ya Sebeka muulizane na nyie kidogo. Neema muulizane na shia sinjo ba 24. Mbona nyinyi muulizane? Huyu geraha anapanda mzee haraka haraka. Papa Riziki asema ushe kwa mzee. Papa sema sema nyote msimame. Ku periode ya Ruhigita na leo mngeondoka mko tu wazee ya kanisa. Ku periode ya Ruhigita. Hiyo sasa ni mtoto wa Ruhigita. Niulizie aliye pembeni unaonaka nini mbele uabudu? Mwambie usiabudu na hauyaona. Nisaidie kwa sauti, mwambie usiabudu na hauyaona. Nyabadeha yasema iko anawaza juu ya bwanake mwenye anagonjwa. Bwanako alishapona. Haiko we Nyabade wa nyuma, Nyabade mwe iko mbele. Usiabudu na hauyaona. Wenzetu Biblia inasema nalikuwa katika roho kisha nikaona, na msemo itafuata, ndipo nikaanguka kifudifudi. Achapa makofi, sema ndio. Munaabudu mashimama dede. Nyi baporo ya 21e siècle mnakuya na mapoda, mnakuya na ninatapunguza sadaka. Mnakuya na poda, mnakuya mlijichora chora. Na ndio maana mnashindwaga kuabudu. Mnaabudu simama dede. Najivunia Yesu mimi. Mimi nakwambia ukiingia mconnexion, ukiingia mconnexion utasahau kama mama kwa aliingia, utasahau kama babu kwa aliingia, utasahau kama batoto yako bako. Uliza papa Bayongwa hapa, atasahau kama mkwe wake Alexander iko humu, atadingula kumwisho ndio atakuwa sema mashi Mungu. Kaka mashi Mungu. Juu connexion ndio inaanza mubeba. Haleluya. Nalikuwa katika roho kisha nikaona kiti cha enzi wenye uhai wale. Na Yohana anasema sasa niliona anguka kifudifudi. Haleluya. Haleluya. Isaya alikuwa na mazoezi ya kuhubiri na nakamata mkiuno. Alikuwa na zoezi ya kuhubiri na nakamata mkiuno. Alikuwa na zoezi ya kuhubiri na mikono mu mifuko. Alikuwa na zoezi ya kuomba maombi za maprononciation. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ma nasalisation. Mais c'est un prophète à majuscule bien encadré, bien souligné. Mais juu ya nini? Alikuwa hajaona anayemtumikia. Alikuwa hajakutanana na anayemtumikia. Tunaweza enda. Lakini ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia inaanza hivi: nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Nimemwona nani? Niko sura ya 6. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Mkato iko kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi yake lilijaza hekalu. Connexion ikaanza. Unipe amina kidogo. Mumpatie basi Mungu ya mingi, mimi nipatie kidogo. Mbona mnataka endelea kumahubiri kuliko tuimbe?
Wapendwa wa Bwana, nalikuwa katika roho nikamwona Bwana ameketi juu ya kiti cha enzi mkato chenye kuinuliwa sana, na pindo la vazi yake. Amashi archimanyiri na ichumira Papa Riziki. Sasa kama pindo la vazi inajaza hekalu na nguo yote, simunijilie haumalizi. Na Biblia inasema hata miguu yako dunia haitoshi. Ambia aliye pembeni, ona kwanza mbele uabudu, ona kwanza. Ambia ona. Usikuna paramukia maabudu, ona kwanza. Siamalizi. Ninaacha hayo mengine, mimi nigusie kidogo. Isaya anasema nyuma ya ile pindo akaona makerubi bako na mbawa sita, bako na mbili zinafunika sura, bako na mbili banaruka, bako na mbili banainama nazo. Mpaka akajiuliza kila malaika iko na parapanda. Faso yenye aliona bako banazipiga hamu. Ambia aliye pembeni mu connection. Balikuwa banazipiga mu connection. Sa huyu anapiga na pase, huyu anapiga na pase, anapiga na pase na pase. 24 yote saa inaisha, akaona bote bako wanainama. Sasa anamaliza kupiga, anasikia ile tremblement ya visingiti vya dunia vinatingizika, na kwa mwisho anaona moshi. Sa moshi inatoka inafunika kiti cha enzi chote. Isaya anashituka anajiuliza, huyu njo mwenye mimi natumikiaga, huyu njo mwenye mimi naombaga, huyu njo mwenye mimi nabeba yake. Nilikuwa niko na kusikia kwa masikio, lakini leo macho yangu yamekuona na katika mavumbi ninalala. Haleluya! Oh, juzi na jana nilikuabudu tu nikisema mtakatifu. Me akasikia shina Mungu gisi bana muabudu. Akasikia baba hapa msemi mtakatifu une fois. Mafi, me bana msema mtakatifu, anaona banatia virigile banainama mtakatifu. Baka chini banainuka tena, silence inaingia. Anaona banatosha mashapo matatu. Ze banavala sote banaziweka chini. Banainama mpaka chini tena wanasema mtakatifu. Na Isaya iko anaangalia. Anaona tena wanasema mtakatifu. Sasa banainuka bote banakuwa fix na wanasema mbingu na nchi zinajaa utukufu wako. Muwe connected katika maabudu. Sasa tunaabudu Mungu, mkwe mnaomba kwanza connection. Haleluya. Mungu anabamirangusa na nyinyi mnamumirangusa. Ile ni lugha ya mbinguni. Mungu anabameza na nyinyi mnamumeza. Kisha ndio mtaanza msema. Sababu mlishamuona mtaanza kuhadisia. Ambia aliye pembeni, maabudu ni kusema jinsi Mungu alivyo. Simpaze ka sauti kadogo. Maabudu ni kusema jinsi Mungu alivyo. Lakini sifa ni kutangaza aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Maabudu ni kusema jinsi alivyo. Unamuingia munaona kumbe hivi ndivyo ulivyo. Nani anakumbuka ile mfano nazoeka kuwaambia? Mtoto anamuuliza baba yake, mkumbuke Mungu anakuaga wapata gani? Baba hakupata jibu. Kwa njia ya avion anauliza mtoto, ile ndege mawinguni iko yapata gani? Mtoto akasema nini? Kidogo. Si ndio? Ilipodema wanaenda na baba uwanjani, anamuuliza mtoto, ndege hii ni yapata gani? Mtoto anasema wow, kubwa. Anamwambia tuingie na ndani. Wanachungulia, anasema komforo nzuri, kompyuta imo na sauti zimo na maspika na viti vizuri na WC imo ndani na restoration hapa. Baba anamwambia na tuteremke chini tuzunguke. Anazunguka anauliza, kumbe na ina mbawa, kumbe na ina gurudumu. Halafu baba anamgeukia anamwambia, mwanangu, hivi ndivyo Mungu alivyo. Ukiwa mbali na Mungu ni mdogo kwako, ukiwa karibu na yeye unaona upana wake, unaona nguvu zake, unaona uweza wake, na ili nakupa materme. Haleluya. Ulisikiaga tu mhubiri moya wa ese iko anaomba, iko anasema fire fire fire, na sasa tunaabudu na unaanza fire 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 fire. Wewe unawaza fire ni terme ya kuabudu. Huko unaenda unalangula langula unalangula langula. Mnacheka mimi mnasikia.
Hatutakiwi Wakristo wanayoti, Wakristo waseme kama mliokuya, Wakristo wageni mliokuya. Hatutakiwi tuabudu Mungu na hatuyaona. Jinyamazie waiko kama hayashuka. Hata unaona wengine walishaanza dingula, walishaanza cheza, weye kimya. Uko nasubiri nini? Kumbe hasina walimu hapa. Uko nasubiri nini? Uko nasubiri connection. Uko nasikia connection haiyafanya nini? Hawayakuwa connected. Acha wale wacheze vyao na hatuchezeke vya sawa sawa msifa na maabudu. Tuliokoka vimoya ndio tucheze vimoya. Mimi niliokoka niko mlevi ndio maana mimi nachezaga vya hivi. Sasa naona niko nacheza vya hivi naona naanza hivi. Wewe unawaza hii ndio ritme ya kuabudu. No. Ile ndio ritme yangu ya kukumbuka connection yangu. Sasa na niconnecte mimi nakumbuka baba alinitosha mfereji ye nilikuwa natembea amo hivi. Na njoo inageuka ritme ya dansa yangu ya maabudu. Na baba alikuwa bakarate kama unaona wako wanafanya vya hivi na unaanza waza kama hivi na njoo banasifu. Hapana. Niko nakumbuka kwenye nilitoka. Ambia aliye pembeni tule monde matunda habikwe maabudu. Mwambie tule monde matunda shibote hivi. Hapana. Habikwake maabudu vile. Tule monde. Mnanyamaza mimi mnacheka. Kuma kanisa mimi naingiaga amba nasema tusifu tuabudu. Mimi naangalia mimi nasema hii ni kusirimba mimi hamkuabudu mlikuwa sirimba. Mko mnaondoa ma stress juu kuko sherimu alikuacha zuzi na jana unajichezeshesha kwa madhabahu hapa njoo ujisahaulishe vya sherimu alikuacha jana. Mimi maabudu ni kukaa kimya. Sa Mungu anashuka mnakuwa connected. Sa mnakuwa connected unamuona. Mbona hamsemi? Unamuona. Sasa nyuma ya kumuona ile ndio itakupatia utendo unasema. Hautasema vya niko huko nachunga kwanza mimi niseme, na kuna wenye hawasemake maabudu. Bako wanaitikia maabudu yetu. Mungu Baba uko mtakatifu, ndio Baba. Wewe tunakuabudu. Tunakusujudia Baba kabisa. Mtoke kule. Mtoke kule. Tunahitaji ma connexion maabudu. Que Dieu vous bénisse à jamais. Mungu awe pamoja na nyinyi. Papa Bayongwa, sa Mungu anashukaka mu maabudu, ile presence yake yo peke, sa tunamuishi, ndio inatupatia kama terme. Inatupa materme. Na ndio unasikia materme zinaanza fanya nini? Unamwangalia kwa hivyo unaanza sema we buchi, we buhondo, we mvugo, we ndomo, we chibushagalusa, we chagalukira, we chinamula, we zuba lirenge mashinjiri anayocha. Juko unamwangalia. Ile ndio lugha yangu. Mwalimu alinifundishaga maabudu Pastor Gasari. Aliniambiaga, mguse kwa masikio nione kama mnasikia. Uliza aliyepe unajuaga lugha ya mamako. Ona huyu mrega mhajui kirega. Ambia na mwenzako aliye pembeni na wewe mushi mwenye haujui mashi. Mwe alinifundishaka adoration Pastor Gasari. Aliniambiaga lugha ya mama njo mtu anajuaka kuabudu amo Mungu kuliko lugha ya masomo. Ndio. Bangapi wanasema ndio? Sara anajinyamazia wa watu juu ya yeye anajua lugha ya baba, ajue lugha ya mama. Lugha ya baba ndio ya masomo. Oh haleluya! Ile connexion ndio inatuambia ka position ya kuabudu. Hakuna mwenye anaambia ka position ya kuabudu, hawezi mfundisha hayo. Haiko. Na ile connexion yo peke sasa inashukaka, unamuona hivi mafi, njoo unasema wa hivi nisimame dede mbele yake. Unasikia wewe peke ndainama. Bengine anasikia ndaikala mavumbi hata nilivala haya. Ndaikala tu. Mwingine anasikia ndalalia. Mwingine unaona yeye alishafunga macho anakwenda. Unawaza haseme kumbe alishaingia mwa ile maconnexion ya Ale Moloto. Ale Moloto anasema kama kinywa changu kimeshindwa kusema, moyo wangu utakueleza zaidi ya kinywa changu. Ndiposa unaweza ona wengine mumaabudu kimya. Iko kimya tu, iko na santiri grandeur ya Mungu. Kisha iko namuona, iko na manke ma verbe na mamode na materme na conjugaison na sio sana kosa position, anasema omwe nilalie macho moyo yende na kuona me macho yangu isikuone. Tuachie hapa, kesho neno linaendelea. Mungu awabariki, amina.
Sikufikiria makofi ya namna hii.